Ni tafrija ya utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambapo leo imefanyika katika halmashauri ya Nsimbo, huku mgeni rasmi akiwa mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf akisisitiza fedha hizo zitumike kulingana na malengo ambayo vikundi wamejiwekea.
Tulipokea maombi yenye 104 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 700. Sasa ukiangalia uwezo wetu wa halmashauri ni milioni 200 around hapo. Kwa ni uhalisia na uwazi usiofichika kwamba vikundi vingi vilikidhi vigezo, lakini uwezo wa halmashauri umeshindwa kuvifikia vikundi vyote. Kwa hiyo tumetoa kwa sehemu na tumetoa mikopo hii kwa kuangalia mgawanyo wetu wa kikata, lakini mgawanyo wa kimakundi, ili at least basi kila kundi na kila kata waweze kunufaika na fedha hizi.
Mna makubaliano, mmekubaliana fedha hizi tunaenda kufanya shughuli gani. Wengine wanaenda kufanya masuala ya uendeshaji, wanapeleka fedha kwenye usafiri na usafirishaji, wengine kwenye kilimo, wengine kwenye biashara, wengine kila mtu, kila kikundi mnajua mmeomba fedha kwa ajili gani, mkatimize hayo malengo, msibadilike na wala msiyumbe.
Sisi walemavu tulikuwa tusikiki, lakini ndani ya hii miaka 5 ambayo tumetukumbuka tukakopa, sasa hivi tunasikika, tuko vizuri, tunafahamika kama walemavu. Tulikuwa tumedharauliwa sana. Nilikuwa naendesha basikeli yangu ya gurudumu tatu, ilikuwa haiendi, sasa hivi nanunua hata tairi inatembea.
Mkuu wa wilaya huyo pia amesisitiza maafisa maendeleo kuwa wanatembelea vikundi ambavyo vimenufaika na mikopo ili waweze kujua fedha hizo kama zimetumika ipasavyo. Mwanaidi Waziri, Azam News.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.